Wahamiaji haramu 54 raia wa Ethiopia wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwenda jela au kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja baada ya kukutwa na hatia ya kuingia nchini bila kibali. Husna Mlanzi na taarifa zaidi.
Washtakiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Nyamagana majira ya saa 4 asubuhi na kusomewa shtaka lao na mwendesha mashtaka wa idara ya uhamiaji Patrick Ngayomela akishirikiana na Rafael Mpuya mbele ya hakimu mkazi mfawizi wa wilaya ya Nyamagana Gwai Sumai, ambapo katika tarehe tofauti za mwezi Novemba washtakiwa hao walikamatwa katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Mwanza wakiwa wameingia nchini bila kibali cha idara ya uhamiaji. Mwendesha mashtaka huyo amefafanua kuwa washtakiwa wote kwa pamoja wametenda kosa hilo chini ya kifungu cha sheria namba 7 cha mwaka 1965 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2016. Hata hivyo, baada ya kusomewa shtaka lao, washtakiwa hao wote walikiri kosa na ndipo mahakama hiyo ikawakuta na hatia na kuwahukumu kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja fedha za Kitanzania au kutumikia adhabu ya mwaka mmoja jela, faini ambayo wameshindwa kuilipa kwa muda huo na kupelekwa gerezani kutumikia kifungo. Aidha, mahakama imesema endapo washtakiwa hao wataweza kulipa faini hiyo, idara ya uhamiaji itafuta taratibu zingine za kuwarejesha nchini kwao. Stand up closing. Nikiripoti kutoka katika mahakama hii ya wilaya ya Nyamagana ambapo wahamiaji haramu 54 wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi 500,000. Mimi ni Husna Mlanzi wa ITV.